Vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna Mr. Pimbi. Nimeenda moja kwa moja kwa sababu wewe kama ni mdau wa ulimwengu wa burudani, hasa mziki wetu wa Bongo Flava, Bongo Movie na stuff kama hizo utakuwa ushamuona. Kama hujamuona akizungumzia mziki, basi umemuona akiigiza katika tamthilia kubwa kubwa nyingi tu ambazo zimetoka na zinazoendelea kutoka nchini Tanzania. Lakini kilichotukutanisha leo si movie wala si Bongo Flava wala si chochote kile ambacho unaweza ukakihisi. Kilichotukutanisha leo ni fakti za Mr. Pimbi. Kumekuwa na maneno mengi sana, Rayvanny, Harmonize. Je, Mr. Pimbi ana msimamo gani? Na kuna comments nyingi nilizokutana nazo kwamba wathibitishie kwa nini anasema Harmonize hana hela ama kwa nini anamzungumzia Rayvanny sana. Kuna kitu gani? Yote majibu utayapata hapa. Jambo la msingi ni kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu kipi ni kinagaubaga na busara za Mr. Pimbi. Bwana Mr. Pimbi, kwanza heshima yako mheshimiwa.
Asante, shukrani nawe pia.
Nimesema heshima yako si kwa kuigiza, kwa sababu unastahili. Kwa wakati mwingine ni wachache sana wenye uwezo wa kuzungumza ukweli. Kuna watu wanasema tunazungumza fact lakini wanabaki kwenye uchawa. Katika hilo naomba nikupongeze kabla tujazungumza chochote kile.
Aisee, nashukuru sana. Na mimi napata nguvu nikiona kile ninachokifanya basi kuna watu wanakikubali na wanakielewa. Yeah.
Lakini hii haimaanishi kwamba hakuna wanaokuchukia. Nikwambie tu ukweli kwamba si wote wanaokuelewa na si wote watakaoenda na wewe. Lakini kama kweli umejitoa kwenye kusimamia fact, endelea kusimamia fact.
Mimi naelewa, lakini pia kitu kingine ninachokielewa ni kwamba naelewa hata wale wanaonichukia sio kwamba wananichukia. Hapana, ni kwa sababu tu napishana nao mtazamo kwa wale watu ambao wanawashabikia. Lakini na wao ndani mwao kwenye nafsi zao wanaamini kabisa kwamba hiki anachokiongea Mr. Pimbi ni fact na ni ukweli. So wanaelewa ukweli, isipokuwa wananichukia kwa sababu mimi sio mfuasi wao.
Umeniambia pointi nzuri sana. Bahati nzuri kila neno lako kwangu ni faida. Umesema asilimia kubwa wanaokuchukia ni wale ambao huwa mnatofautiana kimtazamo. Ni kweli. Siwezi nikasema ni chuki, lakini ambao wanakuwa na maneno ambayo si rafiki sana, asilimia kubwa ni Konde Music Worldwide ambao CEO wao anawaita Konde Gang FC. Unadhani ni kwa nini hawa wanajijengea ukuta kwa Mr. Pimbi tofauti na ilivyokuwa awali?
Wanajijengea ukuta kwa sababu hawataki kukubali kile mimi ambacho huwa nakisema mara kwa mara. Na watu wananihisi kama Mr. Pimbi ni mtu ambaye anamchukia sana Harmonize. Mimi sio mtu ninayemchukia Harmonize. Kwanza nikwambie tu kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye namjenga sana Harmonize. Namjenga kwa kupitia kile kitu ambacho nachokisema. Ye mwenyewe kuna vitu vingi sana anajifunza kwa kupitia vile vitu ambavyo mimi navisema. Kwa mimi naamini kabisa ninamjenga sana Harmonize na kuna vitu vingi sana anajifunza kwa kupitia fakti zangu na busara zangu. Ni kitu tu ambacho hawezi kutoka public akasema, lakini kutoka katika moyo wake kuna vitu naviongea vinamgusa.
Miongoni mwa familia zinazoweza zikawa na baraka ni zile ambazo zipo karibu na Mr. Pimbi. Kuna kipindi nyuma kidogo, kabla haya mambo hayajaibuka sana, mambo ya uchawa uchawa na hizi bifu ambazo hazina maana, ulikuwa ni moja kati ya watu ambao unazungumza kitu positive sana kuhusiana na Konde Gang na mziki wetu kwa ujumla. Kwa saizi tukikupa nafasi, kitu gani ambacho unahisi ni muhimu sana kwa Harmonize kukifanya kabla ya mengine yote na kuanza mwaka mpya?
Kwanza Harmonize anatakiwa kubadilika, kwa sababu mimi nikwambie tu 2021 moja ya wasanii ambao walikuwa ni tishio na moja ya wasanii ambao walikuwa wanatoa hit back to back ni Harmonize. 2021 Harmonize ameiteki. Yaani alicover yote. Hakuna mwanamuziki ambaye ametoa hit song kali kama Harmonize. Anzia Teacher, sijui nini, Ushamba nini. Alikuwa anatoa hit back to back. Umeelewa? Alikuwa anafanya muziki mzuri. Lakini nowadays mmoja wa wasanii ambao wameporomoka kwa kasi ni Harmonize. Bado anakubalika nchini mwetu, bado anakubalika Afrika Mashariki, lakini ile nguvu aliyokuwa nayo ukivuka mipaka Afrika Mashariki sasa hivi imepungua. Nowadays umuone akiwa hata nominated kwenye tuzo ndogo tu. Nowadays ukubwa wa show zake umeanza kupungua. Umeelewa? Hafanyi show zile kubwa. Sasa huwezi kuwa msanii mkubwa, unajiita wewe ni msanii mkubwa, alafu ukubwa wa show zako zinabaki Afrika Mashariki. Ukubwa wa show wa tuzo zako zinabaki Afrika Mashariki. Tunataka tukuone ukiwa mkubwa unavuka katika mipaka mikubwa. Ndio maana Rema unamuona juzi wimbo wake umepigwa kwenye kombe la dunia. Umeelewa? Huo ni ukubwa. Yaani ule uwe mkubwa lazima ufanye matamasha ambayo ni worldwide, Tamasha, show, worldwide show, worldwide event. Kama huwezi kwenda kwenye worldwide event, worldwide matamasha, bado tunakucount kama msanii mdogo. Yeah. Moja ya vitu ambavyo Harmonize anatakiwa kuvifanyia kazi ni kuacha kumuimba Kajala, ni kuacha kudisi WCB, kudisi Rayvanny na kurudi kwenye mstari ambao aliokuwa nao since day one, mstari wa kuimba mziki mzuri. Ayola, wimbo kama Kwangwaru, wimbo kama Uno, Teacher, umenelewa? Huyu ndo Hamo tunayemjua. Hamo wa sasa amekuwa Hamo wa tofauti, amekuwa Hamo wa mipasho, amekuwa Hamo wa kuimba tarabu, Hamo wa kumwimbia nyimbo Kajala tu. Asipomwimbia Kajala, yani mi Hamo akitoa wimbo najua kabisa kama hajamwimba Kajala kaidisi WCB. Sasa kwa msanii ni tatizo hili. Alafu sio kwa msanii tu, kwa msanii ambaye yuko very, very talented kama Hamo ni tatizo. So anatakiwa achange.
Kwa unakubali kabisa kwamba miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vikubwa tulionao, Harmonize ni mmoja wapo.
Of course, kipaji kikubwa na hard worker. Unajua unaweza kumpata msanii ambaye ana kipaji kikubwa lakini sio hard worker. Kwa hiyo kile kipaji chake kikaa sana bure. Moja hapo ni kama Kiba, ana kipaji kikubwa sana lakini he's not a hard worker. Umeelewa? Hakipambanii kile kipaji chake. Yeah. So Hamo ni hard worker na ni talented pia. So ni mtu ambaye akikifanyia kazi kipaji chake vile ipasavyo, mimi nakwambia atamtishia Rayvanny, atamtishia Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi imefikia hatua hawatishi kwa sababu ya kile kitu anachokifanya.
Umegusia swala hapo kwamba kuna umuhimu wa kurudi katika ule mziki wake aliokuwa akiufanya zamani, ambao wengi nadhani walikuwa wanafurahishwa nao. Lakini asilimia kubwa wanaomtetea wanasema Harmonize sio mwongeaji wa yale yanayotokea, na ndio maana huwa anazungumza yale anayofanyiwa na WCB na hawa ambao watu wanaamini kwamba wanalipwa na WCB ili kumsema yeye. Anaona njia rahisi ni kusemea kwenye mziki. Je, hili ni kosa?
Sio kosa, ni kitu sahihi kwa sababu unajaribu kuwaelimisha jamii yako kwamba hawa fulani wananikosea, hawa fulani wananikosea. Ukisikiliza album ya Harmonize ina nyimbo 14. Niletee nyimbo ambayo haina diss. Niletee nyimbo ambayo hajamuimba Kajala kwenye album yake.
Na ukiangalia ngoma pendwa ya watu mwenyewe ndio imejaa karibia maisha yake yote kwa ujumla.
My Way, sijui nini, sijui nini. Yaani nyimbo album nzima amediss WCB, album nzima amemwimba Kajala. Huwezi ukatoboa worldwide kwa kumuimba Kajala kwenye nyimbo zako. Huwezi ukatoboa worldwide kwa kuendelea kuidiss WCB. Nyimbo ya kudiss WCB haiwezi kukupeleka Afrima. Nyimbo ya kumuimba Kajala haiwezi kukupeleka Afrima. Sababu ile ni nyimbo special for Kajala. Umeelewa? Sio nyimbo ambayo ni special kwenye jamii. Ndio maana unaona nyimbo zake sasa hivi hata ukiikubali ni wiki moja, uendelee kuikubali kwa sababu most of the time anapoteza muda wake mkubwa sana kumuimba Kajala na kuidiss WCB, which is wrong. So Hamu anapaswa kuchange. 2023 aje vile ambavyo Watanzania walikuwa wamemzoea. I'm telling you, atamtishia amani Rayvanny, atamtishia amani Diamond Platnumz. Akiendelea kuwa hivi, namba 1 na namba 2 wataendelea kuwepo Rayvanny na Diamond Platnumz.
Huyu ni Mr. Pimbi bwana. Huenda maoni yako huwa anayatendea kazi, kwa sababu tunachokiona saizi hatuwaoni Jimu wakiwa pamoja. Hatuoni Baby Mama akiposti ngoma ambazo ameshirikishwa Harmonize mpaka hii ya kwake ya Bangi Language ya juzi kati tu hapa. Lakini pia hatuoni ule ushirikiano uliokuwa pamoja. Ni wazi kwamba ameanza kutendea kazi yale malalamishi ya watu, au ndo tuseme hawa watu penzi limeota nyasi tena?
Hapana, mimi kwenye upande wa inapokuja swala Kajala na Hamo, ni mara nyingi huwa ni drama tu zinatengenezwa. Ukianzia kuanzia wanaanzia mahusiano yao mpaka mahusiano yanavunjika, baada ya kuvunjika mara sijui range ili arudi akarudi, mara wakatengeneza situation ya mimba, mimba haipo. Umeelewa? So mimi kitu chochote kinachotokea cha Hamo na Kajala, I'm not serious with it. Yeah, yani siwezi kuwa serious nacho. Yeah, siwezi kuwa na serious nacho kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni watu ambao wao wameamua maisha yao na mahusiano yao kuyatengeneza kibiashara. So na siwalaumu, wao ndo wameamua kuwa kwenye system hiyo. So na ni kitu kizuri, lakini kwa Hamo ni kitu ambacho hakiwezi kuupeleka mziki wake mbali.
Yeah.
Ko ile aliyokuwa anasema nisimwimbie mke wangu design kama wanaume mnakuwa na wivu, mnataka nini? Na alitishia anaweza kaja na album nzima ya kumwimbia Kajala. Ni moja kati ya downfall ya Harmonize pia.
Sisi hatumii. Kwanza ajue Hamo, hakuna anayeumia kwa yeye kumwimba Kajala. Hakuna ambaye anaumia kwa yeye kumwimbia mpenzi wake ama kudiss WCB. Hakuna anayeumia. Isipokuwa as Tanzanians tunapaswa, mimi nikiona kuna madhaifu kwako napaswa nikwambie. Wewe ukiona kuna madhaifu kwangu unapaswa uniambie. Ndivyo Mwalimu Nyerere alivyotulea. Ya Mwalimu Nyerere ametulea kwa upendo, mshikamano, yeye na amani. Kwa hiyo mimi nikiona kuna kitu ambacho Hamo kwake kinapungua, akikifanya kitapeleka mziki wake mbali na ataitangaza Tanzania, kwa nini nisiseme? Nasema ili ajirekebishe, ili akifanyie kazi. Yeye akiona hakina umuhimu, so it's up to him. Hatumwingilii. Ni ushauri, unajua ushauri sisi tunashauri. Ushauri hatulazimishi afuate. So huu ni ushauri wa Mr. Pimbi. Sijamlazimisha afuate. Ni either aufanyie kazi au asifanyie kazi. Asipofanyia kazi hakuna atakayemlaumu. Hujafanya kazi ushauri wa Pimbi, au mimi nije nishauri kwamba hujafanya kazi ushauri wangu. No, mimi nimesha play part yangu. Kwa kazi ni kwake.
Safi sana. Kwa upande huo huo kidogo, wengine wanasema maybe Harmonize hizi hafanyi vitu kwa mpangilio kwa sababu ya management alionayo, kwamba yeye amekuwa na nguvu zaidi kuliko watu wanao manage. Ni kweli kwamba Konde Gang imekuwa na management dhaifu kiasi hicho kuruhusu mpaka saizi, kwa mfano hata nyimbo mpya watu wengi hawajaridhika na kile kilichoimo, wanasema hamna alichokifanya, ni kukohoa tu na kuzungumzia bangi. Watu wanasema management haiko serious. Unadhani unaweza kuwa na shida kwa management au kwa msanii binafsi?
Nadhani shida ipo kwenye management. Ukisikiliza kwa watu wanaokaa karibu sana na Hamo, wanakuambia moja ya madhaifu ya Hamo ni ubishi. Ni ubishi na ni ile hali ya kuto kushaurika. Yaani Hamo ni mtu ambaye hataki kushaurika, anachokiamua ndio hicho hicho. Ndio watu wengi sana ambao wako karibu naye wanakilalamikia hicho kitu. Na moja ya vitu ambavyo management yake iliwahi kumshauri, ilimwambia bana, masuala ya kutoa album kwa sababu umesikia Mbosso anatoa EP yake, achana nayo.
Mpeane muda.
Peaneni muda, mwache atoe EP yake, arrange na wewe time yako, toa EP yako. Lakini pia nowadays umekuwa na nyimbo nyingi sana zinamhusu Kajala na kudisi. Sisi kama management hatupendezwi, hiki kitu hakina afya katika mziki wako. Punguza, hatukatalii kumwimba Kajala au kudisi WCB. Punguza. Tunataka 30% iwe asilimia ya kudisi pamoja na mapenzi yako. 70% imba mziki wako. So amekuwa ni mtu ambaye hasikilizi management yake. Kwa hiyo usilaumu management. Nadhani wa kulaumiwa ni yeye.
Ni kweli kwamba yawezekana anawazidi vipato ndo maana anakuwa ni mtu wa kupuuza?
Swala sio vipato. Swala sio vipato. Ni hulka binafsi. Mimi namzidi kipato Rayvanny? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Mimi namzidi nini Rayvanny? Simzidi umaarufu, simzidi kipato, simzidi kitu chochote. Lakini akiwa na jambo anapiga simu. Bana Pimbi, kuna show, kuna hiki na hiki na hiki. Unashauri nini? Juzi alikuwa na show ya Fiesta. Umeelewa? Lakini you can't believe alipata ile idea ya kwenda kama mambo ya hospitali ya ICU, si yuko kwenye chumba fulani hivi. Amepiga simu, bana Pimbi, kuna idea hii na hii na hii na hii. Katuma na picha. Hii unaonaje tukiingia tukifanya kitu kama hiki? Umeelewa? Unaangalia na wewe unaongeza kitu chako. Bana, kwa nini idea ni nzuri, ongeza hiki kitu, ongeza hiki kitu. Mimi ni nani? Umeelewa? Lakini mtu kama yule anakaa na kusikiliza. So mtu wa namna hii kama Rayvanny ni rahisi sana kufika kwenye mafanikio yake. Ni rahisi sana kufanikiwa. Na ndio maana unamuona anaenda anachukua tuzo, wenzake wamekaa hapa. Umeelewa? Kwanza ni msikivu na ni mtu ambaye anasikiliza ushauri. Ni mtu ambaye anakaa karibu na watu. Umeelewa? That's it. Haina maana kila unachoshauriwa lazima kiwe cha msingi. Lakini ukiambiwa kitu jaribu kuchanganya na akili yako, fanyia kazi. Anapofeli amo pia sehemu nyingine ni hapo.
Kuna malalamiko makubwa sana. Samani ya mtu mtangazaji, unaweza kahisi mtangazaji mbona anamwandama Harmonize? Natamani upate majibu yote ya maswali ambayo unakuwa unayauliza. Wanalalamika kwamba saizi WCB inawalipa machawa kumchafua ama kumpoteza Harmonize kwenye game. Unaamini kwamba, lakini upande mwingine anasema machawa wameleta chachu ya muziki wetu, kwamba hata kama anazungumziwa kwa ubaya Harmonize, ila wanamsaidia kufuatiliwa zaidi. Wewe kama Pimbi na busara zako, Pimbi mzee wa fact, Unahisi kuna ukweli kwenye hii kauli kwamba hawa licha ya kwamba wanamsema vibaya hawatakiwi kuondoka kwenye mziki wetu, wanakuza mziki, lakini wao Konde Music Worldwide wanasema hatuwataki kwa sababu wanamdidimiza Harmonize? Unadhani hizi kauli mbili zinaweza kawa na mizani sawa katika fakti zako?
Kwanza tuanze na swali la msingi, machawa. Of course machawa kuna wamekuja kuchangamsha industry, lakini wamekuja kuifanya sasa na mboga ambayo umeiunga chumvi tu na mafuta, utaila tu vizuri na ubabu wako au na ugali wako.
Mboga ilikuwepo.
Mboga ilikuwepo, lakini unapoweka pilipili, unapoweka ndimu au limao, unapoweka nazi, unaifanya mboga iwe na ladha zaidi na ivutie. So hawa machawa wamekuja kuifanya industry iwe na ladha na ivutie, umeelewa? Kwa hiyo wana mchango wao kwa kiasi fulani. Kosa ni kwenda kufanya vile vitu ambavyo havistahili kuvifanya kama binadamu. Kwa mfano kuna chawa unakuta unamsikia anakuambia mimi ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond Platnumz. That's stupid, umeelewa? Kuna chawa anavua boxer, anaenda kwenye ofisi za watu, anaenda kusujudu. That's stupid, umeelewa? Kwa wakiacha hivi vitu, uchawa una mchango sana kwenye kuichangamsha industry na una mchango kukuza sanaa yetu. Lakini kwenye hoja yako ya kusema Diamond Platnumz amewachukua machawa wamtukane Hamu, mimi nakubaliana nayo. Mimi nakubaliana nayo kwa sababu kama angekuwa hapendezwi nacho na yeye anawaajiri, tafsiri angewaambia acheni hiyo tabia, I don't like it. Mnanichafua mimi ambaye mnafanya kazi pamoja na mimi. So that means Diamond yeye mwenyewe ni mtu ambaye anapenda kiki. Ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumziwa zungumziwa. Ni mtu ambaye anapenda sana chokochoko. Once anapomwona msanii ana upepo, anatafuta chokochoko naye, ama mtu fulani ana upepo, anatafuta chokochoko naye ili aweze naye kutembea na upepo ule. So mimi naamini kabisa Diamond Platnumz amewaajiri kwa ajili ya wale vijana anufaike nao kwa sababu wanasikilizwa sana, lakini pia wamchokoze Hamu, wachokoze na watu wengine ambao wana mchango kwenye kukua kwenye mziki wa Diamond, mziki wa Diamond.